Away from politics, six people were injured following a grisly road accident involving a lorry and a pickup along the Nairobi-Nakuru highway. The accident, which occurred at Karai Trading Center in Naivasha, paralyzed traffic along the busy highway before the wreckage was towed to the police station. The accident occurred near the scene of last year's deadly accident that involved 13 vehicles and claimed 45 lives. Two of the victims sustained serious injuries while four had minor fractures.
Tukaona lori imetoka pande ya juu na ilikuwa imekuja spidi sana, ndio watu wakaanza kupiga duru wakiambia wenye wako na magari ya kupanda juu wasimame. Inaonekana ile lori imefail brake kukuja kufika kwa bumps ya kwanza ukitoka Nairobi ndio ufike huku laini, ikagonga gari dogo hapa tu kwa daraja, na nyuma hiyo gari ikagonga, kuna hizi street lightning zimewekwa, ikagonga mlingoti moja. Ile lori nayo miguu ikabust, ikaenda tu imechimba barabara, nayo kufika kwa hiyo bumps next ndio ikalose control kabisa, juu ilikuwa imekimbia sana, ni kama ilikuwa imefail brakes na ni gari ilikuwa imebeba, ni gari ilikuwa nzito sana, na ikaanguka ikaroll hapo kando.
Na mimi naonelea ile bump ya kwanza ukitoka Nairobi iondolewe, hii iko chini at least ibaki, na serikali iwekee watu wananchi wa hapa footbridge.